Eyo, eyo, mnajisikiaje, mnajionaje, mnajifilaje, mnajidaraje? Guys, today I woke up and I chose violence. I chose violence. So, there's this content I've been seeing, yeah, Andrew Kibe. Andrew Kibe, sawa, I love your content. Vitu zingine unasema, yeah, they make sense, like nobody needs to do this and this and this. But when it comes to you talking about men, oh, mwanamume lazima ajikaze, mwanamume lazima ajifanyeje. Mwanamume anaweza kujikaza aje? Aje? Can that thing of yours come back to the backside na ujikaze? Achaneni kudanganyana wanaume. If you wanna cry, go ahead and cry. If you're stressed out, talk to your woman. Tell your woman, "I'm stressed out." Eh? You can cry. A woman carried you. You cried in your mother's hands for how long? Wengine wenu hata mlinyonyeshwa hapa mpaka miaka 6 na mnakuja hapa kutuambia, oh, mwanamume ni kujikaza, mwanamume ni kujikaza. Unajikaza ukienda wapi? Unajikaza ukienda wapi? Utanyamba. Mwanamume si kujikaza. Basi mwanamume angejizaa. Kama mwanamume kujikaza, jizae. Jizae. Ai, content zingine hapana, mimi sikubali. Zingine sawa, nafurahikia sana content ya Andrew Kibe. But the fact akianza kuongea sijui mwanamume kujikaza, sijui you are linguistic, you are lingata, you are limbwata. Limbwata za nani? Limbwata za nani? Kama mwanamume kweli ngangari, Mungu angempa awe iwabeba yeye mimba iwazaa. Kwani Mungu mjinga? Kwani Mungu hakuwa anajua anachokifanya? Kweli mwanamume, and I'm not here because I'm a feminist. I'm not talking about this because I'm a feminist. Wanaume wengi sana hapa wanajitosa, wengine wanajitosa bridge huko, mwingine sijui unasikia ameshika panga, mwingine sijui ameua watoto, wanaume wanapitia depression all because, ah, I don't wanna be seen kwamba mi ni softie, ama mi sijui nitaitwa sopsop, ama sijui nitaitwa nani, nitaitwa nani. Baba, lia. If you have to cry, cry. If you have to beg, beg. Eh? Wewe ndo unajua unachokipata kwa mwanamke. Wewe ndo unajua unachokifurahikia kwa mwanamke. Leo hii sasa, kwa kuwa we ni fan wa Andrew Kibe, akwambia usinilie. Hey, if she wants to go, don't give her your money. First of all, when women say they want men with money, they don't mean hizo pocket change zenu hapo zenye pengine unapatiwa hata na mama yako huko. Sio yenye tunataka. Chenye tunataka, it's a man with security. We know this man goes to work every day. Hata kama sio career, lakini hata kama uhamali, baba, tujue hata kesho nikivunja yai la jirani na shilingi 50 wa kumpigia kumwambia nitumie shilingi 50, ninavunja yai la jirani. Hivi leo hii wewe unkwao, don't give them money, don't give them. Uliotufikisha umri huu wewe, uliotununulia padi yako, padi ya kwanza kuvaa padi ni wewe. Tumekuwa, tumelelewa makwetu, tumelishwa, tumevishwa, tumefika hapa, mpaka wewe mtoto wa kiume wa watu ukaja kututongoza. Ni kwamba tumelelewa, tumefugwa, tukafika hapa. Hivi leo hiyo usimpe pesa. Oh, yale mafuta ninayojipaka ukinya unusenuse huwa yantoka wa tatafuta boronga. Basi ukisikia mwanamume kama huyo ati oh, usimpe mwanamke pesa, mwanamke wataka tu pesa zako, huyo nshoga mti ataka kuwekwa yeye. Maanake kama mwanamke ukimpata ndo kasharembeka, hukununua hata kitu, wajua alichokinunua. Babake kafa kitambo, wajua alichokinunua. Babake wa sukari huyo, babake wa sukari ndo kakinunua. Hivi leo hii wewe unakuwa mgumu mgumu, oh, ataka tu pesa zangu. Pesa zipi hizo? Kwa watu wenye pesa na wewe wajihesabu na pesa. Wanaume acheni kupotezana, mwapotezana. Oh, mwanamume hafai kuoa. Oh, ukisaini document sijui. Kwani what's the big issue na kuoa na kuolewa? Ama unsikia wanawake hapa nje tuna njaa sana ya kuolewa. Tunataka huko kuolewa tu na sisi tujisikie raha. Lakini kama si hivyo, my friend, maduka kibao ya madildo. Eh? Kama nkujidamshisha, twajidamshisha wenyewe. Ni hiyo basi tu, twataka kukamilisha hilo neno la Mungu la kuoleka na kuoa. Ushasikia? Oh, mwanamume hafai kulia. Ha, usilie, utakufa na depression. Utajaa pressure, mara moyo bab, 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 unkwisha. Mwanamume lia, if you have to cry, cry.
Eh? If you have to talk about your problem, sisi Waafrika hatuna pesa za kuafford therapy, si kila mtu ata afford therapy. Kwa nini usiyatoe yalo rohoni? Yatoe yalo rohoni mbele ya mpenzi wako, mbele ya mamako, mbele ya nani, mbele ya majirani, yatoe yote baba. Mzigo ulionao kwenye roho wape na wengine waubebe, usiubebe peke yako, utakufa, utakuja kufa tukuzike mwenzetu. Kisha baki maskini, tungejua, tungejua. Mungejua nini? Mungejua nini? Na kila siku, yani it's the African tradition. Mwanamume hafai kuonesha feelings zake, mwanamume hafai kusema sorry, mwanamume hafai kufanya hivi, mwanamume hafai. Ulipokuwa mdogo kulia, we kama mwanamume kweli, kama Mungu mwenyewe kaumba na makosa, asingekufanya we ukalie ukiwa mdogo. Ulipotoka tu mwe mwe mwe, ndo ukajulikana uko hai. Lakini ukiakaza rohoni usiyatoe, wewe ni mfu, ushakufa. Manake it's normal, it's a normal human being. Eh? Ni binadamu, ni kawaida. Lia, kama kuna jambo la kuchukucha rohoni libwage. Hata kama hatutakusaidia na kifedha na kinini, lakini tutakusaidia kimawazo. Upo. Lakini sio mwanamume jikaze. Jikaze vipi? Mwanamume ajikaze vipi? Hali tukue dubwasha hilo uligeuze ulirudishe na nyuma ujikaze. Ama kujikaza vipi hatujafahamu sisi. Hakuna cha kujikaza, hakuna kujikaza mwanamume, let it out. Ndio pale wapata mwanamume ajikaza na mengi, mara walevi wengi ni wanaume, alcoholics. Unawapata tu hapo kwa wines and spirits. Kisa nini? Kisa wameambiwa wajikaze. Unajikazaje wewe bila pombe? Unajikazaje wewe bila kinywaji? Lazima upate kinywaji ndio ujikaze. Wapata wanaume wetu, many African men, walevi, violence, cause wamefundishwa, yani that's how a man is supposed to be. That's not how a man is supposed to be. A man is made out of flesh, out of blood, out of kila kitu. So wewe kama mwanamume, mimi kama mwanamke, we're the same. We're the same. We're supposed to cry. We're supposed to hurt. We're supposed to feel pain. Sawa, kuna shida nyingi relationships, kuna financial shidas, kuna sijui shida za nini, shida za nini, but sio kujikaza. Talk about it. Talk about it. Let's raise awareness, eh? Mambo ni mingi hapa duniani. Utaambia wenzako wajikaze wakati wewe mwenyewe pengine huwa unalia usiku usiku unakumbatia pillow. You know, don't give out advice yenye you know deep down in your heart you can't. Wewe mwenyewe huwezi, but unakaa unawapa wenzako advice kama hiyo. It don't make no sense, eh? It don't make no sense kabisa. Let's try, let's elevate each other. Sawa, hata kama kuna yale makosa madogo madogo, me I love his content, but kuna kwingine nako you are push men too much, you are pushing men too much, eh? You're hurting men, don't hurt them. I'm not a feminist, by the way, I'm not. But don't push men too much. I'm a mother of, I have my boys, and if you're to cry, cry, let it out. If you're to express yourself, express yourself. You know, but si ati una push, we ni mtoto wa kiume jikaze. Jikaze, lakini kuna kwingine jamanini, hata mtoto ulilia mamake. Utajikaza nje, lakini ukirudi kwa mama we bado mtoto. Ushasikia? So tusi na mi hapo kwa wanaume kujikaza, sijui wanaume msifanye hivi, wanaume don't say sorry, akitaka kwenda aende, utapata mwingine. Utapata mwingine, wengine wako wengi sana. Wengine wako wengi sana, lakini wewe mwenyewe ndo unajua manufaa ya yule alioenda. Wewe mwenyewe ndo unajua faida zake. So kwani wengi ni wengi, lakini kumpata kama yule yule haiwezekani. So try your best, try your best, jitahidi, jikaze. Yangu ni hayo kwa leo. Wanaume, wanaume mujikaze, lakini msijikaze sana. Let it out, let it go. Sawa, msikae mkasikiza advice zote, eh? Advice zingine zipite kama vichujio vile. Mwajua vichujio, vichujio vile vya chai, vya kuchunga chai ndo tuita vichujio. Ipite tu shwap, itoke na huku. Ukiona ni la maana basi liache, li block hapo hapo, likae hapo hapo. Lakini ukiliona si la maana liache lipite. Si kila kitu ni advice. Si kila kitu influencer anachosema ni cha sawa. No.
No, mambo mengine huwa haya make sense, twayasikiza, tutaangalia, tusema wapumbavu, wajinga. Basi yangu ni hayo kwa leo. Ukipenda sana content, subscribe, like, comment, share the video. I love you guys so much.